Tuko vizuri, vijana wapo, of course walifika juzi baada ya kuwa wametoka safari, lakini pia wapo wakati mgumu sana tafakari, lakini ni muhimu sisi kushinda kwa sababu tunafahamu pia umuhimu wa kombe la Azam Federation, namna ambavyo mara kadhaa limekuwa likitoa nafasi ya mwakilishi kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunachukua kama sehemu ya fursa, tunachukua kama sehemu ya ukubwa wake kwa namna ambavyo tunaona inafaa, na tuko tayari kwa ajili ya na majirani zetu ambao watakuja katika mchezo wa kesho.
Mmewasoma vizuri DHB FC?
Of course sio timu ambayo tunaifahamu kwa kiwango kikubwa kwa maana ya uchanga na ushiriki wake kwenye ligi, lakini hatutishiki kwa sababu sisi ni timu ya Premier. Yeyote ambaye anakuja mbele yetu tunaweza kukabiliana naye kwa namna ambavyo tunaona inafaa. Kwa sisi tuseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na mchezo muhimu kesho.
Michezo hii ina utofauti wake kwa sababu ukipigwa ndio kwa heri, si kama Bonanza au kama Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmejipanga kupata matokeo kila mchezo ili msonge mbele.
Tuko tayari. Kwetu ushindi ni jambo ambalo tunaliwaza kila siku, sio kwa sababu ya matokeo yanavyoonekana basi mtu anaweza kuchukulia vyepesi. Hapana, tuko tayari kwa ajili ya kupambana. Hatutowa underrate hawa ndugu zetu, lakini hatutoonyesha pia nia ya kuwahofia. Tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kupambana nao na kuonyesha mshikamano kwa kila hatua ambayo tutaifanya. Kwa jambo ambalo lipo hivi mbele ni leo vijana wanafanya maandalizi ya mwisho. Kesho watakuwa tayari katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wetu wa nyumbani wa Nyankumbu, kwa ajili ya kupambana na hiyo timu ambayo itakuja kesho majioni saa 10. Tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho.
Mipango ya benchi la ufundi tutaisikiliza, tuone wao watasema nini chini ya mwalimu Felix Minziro. Of course hapa benchi la ufundi litaamua wakina nani wapate, wakina nani wasipate, lakini kwa sababu kwetu sisi ni sehemu pia ya kuongeza nguvu kwenye kikosi, kwa sababu tunafahamu tuna mchezo baada ya wiki moja tu, tarehe 17 tuna game dhidi ya Ruvu. Kwa hiyo hatutaki kulaza damu, tunataka kurekebisha kila hatua ambayo inakwenda iende vizuri.
Lakini nichomekee hili, mkicheza na timu kubwa Salum, inaonekana mnapiga soka fulani hivi la tofauti tofauti hivi.
Soka letu halijabadilika, yoyote tunakutana naye sisi tunapiga soka. Hata kwani soka tulilopiga Kagera lina tofauti gani tulilopiga na Simba? Lina tofauti gani tulilopiga na KMC? Tofauti ni matokeo. Hapa tumepata matokeo ya ushindi, hapa tumepata tumefungwa, hapa tumefungwa. Hapa kuna tofauti. Kama tungekuwa tunafanya soka la ushindani, maana yake Simba, au tungekuwa tunafanya soka la utofauti, basi mchezo huu uliouona tumecheza na Simba ndivyo tulicheza na KMC. Lakini mnapocheza na wenzenu mnazidiana mbinu, kwa hiyo yote inaweza kutokea.